E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu hivi bwana ni vitu ambavyo vimekuwa vikiwahusu hao macelebrity wakubwa sana kutokea hapa 255, na of course wamekuwa ni gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii. So obvious chochote ambacho kinakuwa kina happen kuwahusu wao, basi lazima kiende viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wamekuwa na numbers kubwa ya watu ambao hao bwana wamekuwa wakihitaji kuwa updated au kutaka kujua taarifa mbalimbali kuhusiana na hawa macelebrity wao ambao wao wameweza kuwaweka kama ni kioo cha jamii kwao. So chochote ambacho kina happen lazima wabe updated ili mwisho wa siku bwana waweze kujua vitu vingi ambavyo vinakuwa vinahusika kwa hawa macelebrity wao. So kuna moja kati ya issue ambayo imeweza kuhappen na hii ikiwahusu hawa macelebrity wawili kutokea hapa 255, ambapo of course bwana, habari hii imeweza kutikisa kweli kweli pande tofauti tofauti za hapa 255, lakini pia nje ya hapa 255, nikiweza kusema pande zote za dunia, itakuwa ni right, kwa sababu wamekuwa wakifanya vizuri sana pia huko duniani kutokana na aina ya mziki ambao wamekuwa wakiuproduce na umekuwa ukikubalika na idadi kubwa ya watu. So asilimia kubwa sana tunaweza kusema soko la ndani na soko la nje wameweza kuliwin kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Na hapa mfano tunaweza kumtolea mfano Diamond Platnumz ambaye ni moja kati ya maartist ambao ni wakubwa sana kutokea hapa 255 na ni mlengwa katika issue hii ambayo leo imeweza kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, ambayo of course kwenye engo ya music tumekuwa tukiona maajabu yake makubwa ambayo amekuwa akiyafanya na mziki wake umezidi kupokelewa kwa hali kubwa zaidi huko duniani na idadi kubwa watu imezidi kuonekana dhahiri shahiri ikiwa na vibe ya hali ya juu kama hivi ambavyo tumeona right now. Anajiandaa kwa moja kati ya show kubwa ambayo ataenda kuperform kipande cha Amsterdam au bana, siku ya tarehe 30 Jumatatu, na hata siku ya leo ameweza kushare taarifa yake kipande cha Instagram pale akiwa anaonyesha kwamba tayari wameshafika ubalozini huko Amsterdam, na of course wamekutana na balozi kutoka hapa Tanzania ambaye of course ni Mo Amsterdam kwa lengo kubwa na la kuendelea kutoa taarifa kwamba atakuwepo Diamond Platnumz na atakwenda kufanya burudani ambayo haina kifani kwa lengo kubwa. Sasa idadi kubwa watu waweze kuamini kwamba wapo mahali salama kabisa na Diamond Platnumz siku ya tarehe 30 Jumatatu huko Amsterdam Septemba hii bwana atakuwepo pale kwa ajili ya kuhakikisha anatoa burudani kwa idadi kubwa watu, na tumeona tiketi zimeanza ku be sold out na zinauzwa na idadi kubwa watu inaendelea kuvibe kutaka kununua hizo tickets na vitu kama hizo. So hiyo yote ni kutokana na uwezo wake mkubwa ambao anauonesha katika engo ya music. Lakini vivyo hivyo hata kwa Zuchu ambaye huyu pia bwana ni artist kutokea hapa 255 ambaye of course tumekuwa tukiona maajabu yake katika engo ya music na anazidi kuexcel kila siku na amekuwa akitoa, naweza nikasema, product ambayo ni grade A kwenye engo ya music. That's why idadi kubwa watu bwana imekuwa ikivibe kwa kiasi kikubwa sana kufikia hatua mpaka right now gumzo ambalo anakutana nalo basi raia wamekuwa wakihitaji kutaka kupata album ya Zuchu ambayo of course aliweza kuahidi kwa kipindi cha muda mrefu sana, na kulingana na kwamba imezidi kuchelewa, basi imekuwa ni gumzo kweli kweli, vuta ni kuvute katika mtandao wa Snapchat ambako huku bwana amekuwa akituma comments nyingi sana kwa kuweza kudai kwamba kwa nini album bado inachelewa na vitu kama hizo, na yeye bwana akaamua kumtaja moja kati ya producer ambaye bado ndio wimbo mmoja anaweza kukamilisha, amesi mwingine bali ni Tron ambaye of course imeonekana kwamba ndio amekuwa kikwazo wa issue kuweza kukamilika na kuweza kuproduce muziki. So kwa influence kama hiyo na attention kama hiyo inadhihirisha dhahiri shahiri kwamba muziki wake bwana unazidi kupendwa na idadi kubwa watu, na wengi wanapenda kufuatilia muziki wake ambao of course umekuwa na creativity hali ya juu na ubunifu wake pia ndio ambao umezidi kumvutia hata yeye mwenyewe kuendelea kuwa na enjoy kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuperform katika maeneo tofauti tofauti. So bwana Diamond Platnumz na Zuchu hawa ni wapenzi na wapo kwenye uhusiano wa kimapenzi kwa kipindi cha muda mrefu sana, na of course kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikihappen hapo katikati, na hivi ndivyo ambavyo vimekuwa vikiacha pia maswali mengi sana sana baina yao, lakini kuna hili kubwa kuliko ambalo limeweza kuhappen na of course limeweza kuzua attention kubwa sana sana, ambalo of course mtu aliweza kulianzisha basi si mwingine bali ni Zuchu, baada ya kuweza kuchoshwa na jambo hili ambalo amekuwa akimuomba sana Diamond Platnumz iweze kutimizwa, lakini at the end of the day anaona kama vile halifanyii kazi kwa namna moja nyingine, so anaona kwamba majibu anayopata kichwani mwake basi ni kama vile hili swala litakuwa ni impossible sana kuweza kuja kutimia, so akaona bora bwana solution nzuri ya kuweza kulisolve ili tatizo basi ni kuwasha moto kweli kweli kwa Diamond Platnumz, imradi tu ahakikishe basi anapata majibu ambayo yanakuwa ni sahihi sana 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 kwa upande wake, ambayo haya bwana huenda.
Anaweza akamridhisha kwenye kitu ambacho ana wish kutaka kukifanya na ambacho hichi bwana huenda kikaweza kubadilisha pia mtazamo mkubwa sana wa Diamond Platnumz, kwa sababu anaamini bila kutumia sometimes nguvu basi huwezi ukaweza kufika popote. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi na wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So kama unavyojua kwamba Zuchu bado yupo kwenye uhusiano na Diamond Platnumz wa kimapenzi, lakini bado hajafanikiwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto au watoto, lakini pia kuweza kutimiza pia ombi lake la kuweza kuja kuolewa na vitu kama hizo. Lakini kuna wale wazazi wenza ambao Diamond Platnumz alishawahi kuingia nao kwenye uhusiano wa kimapenzi, nikimzungumzia mtu kama Zari Boss Lady ambaye ana watoto wawili na Diamond Platnumz, ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan. Lakini ukija kwa upande mwingine pia Tanashadona ambaye huyu bwana amefanikiwa kuweza kumpatia zawadi ya mtoto mmoja Diamond Platnumz ambaye si mwingine bali ni Naseeb Junior. Amekuwa akitumia opportunity hiyo bwana kuweza kumtreat Zuchu katika namna fulani ambayo ilikuwa ni mbaya sana na vitu kama hizo, kiasi kwamba inakuwa inampatia zile hasira kwa namna moja nyingine kuweza kuhisi kwamba kwa nini Diamond Platnumz hataki kumtimizia ndoto yake ambayo yeye amekuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu. Labda huenda kawa ana formula nyingine, labda anamchezea na vitu hizo, at the end of the day anamwacha kama ambavyo aliweza kuacha wanawake wengine kama vile Hamisa Mobetto, Wema Sepetu, Zari the Boss Lady mwenyewe, Tanashadona, of course alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi na wengine pia akafanikiwa kabisa kupata nao watoto, lakini wakaweza kuachana. So ni maswali mazito ambayo Zuchu amekuwa akijiuliza sana kichwani mwake, lakini at the end of the day bwana majibu aliyokuja bwana ni kuwasha moto zaidi kwa Diamond Platnumz kuweza kumremind kuhusiana na yeye kuhitaji kuweza kupata watoto, ambao hii ndio imezua gumzo kwelikweli katika mitandao ya kijamii kupitia mtandao wake wa Snapchat. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.